Ni Mshikemshike viwanjani. Habari ya saizi mtazamaji wa Azam TV, Mshikemshike ikiwa inakuja kivingine kabisa kwa muda huu ambapo tunakabiliana na janga kubwa au dunia inakabiliana na janga kubwa la corona, na kama ilivyo kawaida ya Mshikemshike kwa wiki hizi mbili, mjadala au siku hizi mbili zilizopita, ni kwamba mjadala ndio kitu ambacho tunacho, na karibu sana katika mjadala moto moto wa hatma ya soka la vijana Tanzania. Je, TFF na wadau, nini kifanyike ili vipaji hivyo viweze kuendelea? Unaelewa? Na katika hilo basi, leo hii hapa studio nitakuwa na wachambuzi wawili, Ally Kamwe pamoja naye Rashid Seif, ambao wataweza kupita na sisi au kupita na wewe mtazamaji kuanzia mwanzo hadi mwisho. Karibuni sana.
Asante.
Shukrani sana.
Mambo vipi?
Asante.
Unajua nikiona Man in Black huwa nashtuka.
Kwa nini?
Nitakwambia kabla kipindi hakijaisha.
Ah, inshallah.
Ya, lakini swala kubwa ni mjadala huu ambapo wadau wamezungumza, lakini watu mbalimbali kuhusiana na hili linahusiana na soka la vijana. Labda kwa ufupi tu kabla tujaanza kuingia ndani. Ally.
Katika nchi yote ile ambayo inazungumzia maendeleo ya mpira, lazima utazungumzia maendeleo ya vijana. Kwa hiyo kwa namna ambavyo nchi yetu inapambana kupiga hatua kwenye football, ukisikia mjadala wa vijana unaelewa ni taifa ambalo linapambana kuelekea sasa kwenye maendeleo ya mpira. Kwa hiyo lazima mjadala wa vijana utakuwepo katika nyakati kama hizi.
Naam, Rashid.
Ya, tunafahamu namna gani ambavyo shirikisho la soka ya duniani FIFA, namna ambavyo wametilia mkazo kwa asilimia kubwa sana juu ya soka la vijana, na imekuwa ni sehemu ambayo wamekuwa wakitia pia na wao nguvu yao kusapoti academy mbalimbali. Na tumeona namna gani ambavyo dunia sasa kwa asilimia kubwa sana imekuwa ikijikita zaidi katika soka la vijana, si tu barani Ulaya lakini duniani kote. Kila nchi ambayo inakuwa na ama timu ambayo inakuwa inaendeleza zaidi soka la vijana, FIFA wamekuwa wakiwapa mkono, lakini vile vile hata vilabu vimekuwa vikijikita katika njia hiyo. Kwa hiyo ni swala zuri.
Safi. Sasa hebu tuende kwenye hili kwa sababu ni kubwa zaidi, na kabla tujaanza mengi hapa kwenye Skype tutakuwa na Kelvin John kama unavyofahamu, anaitwa Mbappe nyumbani kule Morogoro napo akimuita Koba. Ni kijana ambaye yupo kwenye timu hii ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 na yupo kwenye Skype hivi sasa, mshambuliaji huyu kijana zaidi katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Amezichezea timu za under 17 na under 20 na kwa sasa yupo kwenye Academy Leicester huko England. Na jana kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii Instagram aliweka picha ya kikosi cha Serengeti na kuandika hivi: wangapi wanajua walipo mpaka, unawajua walipo mpaka hivi sasa? Je, kuna mtu yeyote angetamani kuwaona tena kwenye ramani ya mpira kwa sasa? Kwangu mimi, yani yeye, nasema yes, kwa sababu wameonyesha kitu kikubwa kwenye soka nchini. Sasa hebu tujiunge naye Kelvin John, lakini cha kwanza atuambie nini ulikusudia katika kile ulichokiandika kwenye post yako hapo jana, Kevin?
Nilikuwa nimemisi uwepo wao kutokana natamani na wao waweze kufika sehemu ambayo nimefikia mimi ama zaidi ya nilipofikia mimi, kutokana na kucheza mashindano ya AFCON. Ni mashindano makubwa sana. Hauwezi kucheza mashindano ya AFCON alafu ukarudi tena mtaani, lazima uwe kwenye sehemu sahihi ambayo unaweza kulenga. Tanzania kuna baadhi ya academy ambazo tunajua zinaweza zikawasaidia wachezaji kufikia katika malengo yao, lakini baadhi ya wachezaji kwa sasa hivi nasikitika kupata habari zao kwamba wako mtaani, yani hawana timu ya kucheza, aidha hata wacheza hata ligi daraja ya kwanza ama Premier League, kutokana hawajapata nafasi ya kuweza kuonekana. Yote yalichangia kutokana na sisi kufanya vibaya kwenye mashindano ya AFCON, ndio amechangia yote.
Okay. Na ni ramani ya soka unayoikusudia, wakati takwimu zinaonyesha wengi wao wapo kwenye vilabu vinavyomilikiwa na timu za ligi kuu ya soka Tanzania bara. Wewe kwa takwimu hiyo kuna wengi ambao unafahamu ambao hawajapata nafasi ya kuwa katika timu tofauti na takwimu inavyoonyesha?
Wapo, kuna wengine ambao hawajapata nafasi wapo, na huwa nawasiliana nao. Kitu ambacho naweza nikasema waweze kusaidiwa nao waweze kupata nafasi ya kwenda kusogea kwenye timu. Kitu ambacho kinafanya wao waweze kuwa bora, waweze kupata mechi nyingi za kimataifa ama za klabu, ili waweze kiwango chao waweze kukua. Lakini kuna wengine baadhi nasikitika wako mtaani, hawana timu yoyote, yani hata kufanyia mazoezi hawana, wanafanya mazoezi wenyewe binafsi. Huwa kinaniumiza mtu kutokana tumekuwa sehemu moja, tumecheza wote mashindano pamoja, lakini unasikitika kwamba mwenzako ambaye umecheza naye mashindano leo hii yuko mtaani.
Kitu ambacho sio kizuri.
Lakini nini unadhani kinawafanya wawe mtaani na wengine mweze kutoka?
Naweza nikasema ni nafasi hawajapata nafasi ya kuweza kuonekana ili nao kufikia katika sehemu iliyo bora. Na imani kwamba wakipata nafasi wana uwezo wa kuonyesha, lakini je, kwamba nafasi hiyo waliipata mwanzo wakashindwa kuitumia ama nafasi imekosekana kabisa? Je, ni nani ambaye anaweza kuwafanya waweze wakainuliwa tena? Mimi nadhani kwamba tangia tumecheza mashindano ya AFCON timu yetu haikuweza tena kuitwa tena kambini wala hatukuweza tena kuwa pamoja kutokana hakuna mashindano yaliyotokea under 17 tena, lakini TFF wangejaribu kutuita pamoja, kuwa pamoja hata kwa mwezi tupate mechi moja ya kirafiki, aidha tunakaa kambini wiki moja wiki mbili, ili viwango vya wachezaji viweze kuwa katika level ambayo inatarajia, na wachezaji wenyewe wanakuwa wanapata morali ya kuweza kuonekana na nchi nyingine, ama maskauti wanakuwa wanafuatilia. Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanafuatiliwa na maskauti, lakini baada ya mashindano ya AFCON performances zikawa mbovu, hata maskauti wakarudi nyuma kutokana wakashindwa kuwaona tena baada ya mashindano ya AFCON na kuweza kujua wako wapi au maendeleo yao yako wapi. Lakini kama watapata nafasi ya TFF waweze kuangalia kwa jicho la pili kwamba waweze kuitwa kambini timu ya under 17 au under 18 itwe kambini, tutafutiwe mechi hata Kenya au Uganda, basi waweze kuonekana tena kwamba kuna vijana walifanya kitu kwa wakati fulani, wako tena. Hata wale maskauti ambao walikuwa wanawafuatilia mwanzo, basi watajua kwamba wamerudi tena kwenye maisha ya mpira. Maanake kuna wengine wameshapotea, hawako kabisa kwenye mpira sasa hivi, na wengine wanatarajia kuacha mpira, lakini tunajaribu, tuna group letu, tunajaribu kuungana kwa pamoja, kushirikiana, tujue tunasaidianaje ili wote tuweze kufikia katika malengo ambayo tunatarajia, kusaidia nchi yetu kimpira na kusaidia sisi wenyewe na familia zetu baadaye.
Ni kweli kwamba vijana wengi mkishang'ara uwanjani huwa mnakubali kiurahisi kurubuniwa na wadau ambao wanakuja na kujitambulisha kuwa wao ni mawakala na wanataka kuwapeleka Ulaya?
Sio wote wanaofanya hivyo, inatokana na mchezaji mwenyewe, na hata yule mtu anayekuja kukuambia ni wakala, huwezi kumjua lengo lake ama nia yake, kwamba malengo yake ni mabaya kwako wewe ama malengo yake ni mazuri kwako wewe. Inategemea na maisha kwako wewe. Unaona maisha yangu magumu, sina wakala, sina manager ambaye ananisimamia, basi inabidi uingie mikononi mwake na ukajua kwamba atakusaidia, lakini mwisho wa siku makubaliano yake yanakuwa sio yale ambayo umeyapanga, kwamba yeye wakati unafanya vizuri mwanzo alitegemea kwamba atakupeleka sehemu fulani, utakuwa kwenye sehemu bora, lakini mwisho wa siku akutafutie timu, unabaki tu nyumbani. Kwa hiyo inakuwa sio kitu kizuri kwake yeye mchezaji, na hata yule ambaye anamsimamia inamjengea sifa mbaya kwamba hata ataweza akapata mchezaji mwingine, wachezaji wote watashinda, yule bwana hawezi kumpeleka mtu nje, kutokana na mwanzo alishampata mchezaji fulani akashindwa kumpeleka nje, na mchezaji mwenyewe anaweza kumharibia kiwango chake ama maisha yake, ndoto yake ya mpira itaweza ikapotea kwa ajili yako.
Wewe ukiambiwa ushauri namna gani kuwasaidia wenzako wapige hatua ambayo wewe umefikia, utashauri kitu gani?
Kwangu mimi ningeshauri kwamba waweze kuitwa labda kwenye timu ya taifa, maana timu ya taifa ndo sehemu sahihi ya kwao wao kuweza kuonyesha kiwango chao, kuweza kuonekana. Maana maskauti wengi wachezaji wanawataka wawe na CV ya kucheza kwenye timu ya taifa. Kwa mfano labda mimi hapa nilipo kuna wachezaji 15 ambao wanacheza kwenye timu zao za taifa, huwa basi wanafuatiliwa sana. Hata mimi nacheza kwenye timu yangu ya taifa ya Tanzania, basi wanafuatiliwa sana labda na maskauti wengi huwa wanataka kuniangalia, na ningependa yani waweze kuitwa kwenye timu ya taifa wale ambao bado hawajapata nafasi ya kuonekana. Wakirudi kwenye timu ya taifa na wakipata mechi 3-4 za kimataifa, naweza nikasema wataweza kupata nafasi ya kuondoka.
Naam. Kevin, shukran sana na tunashukuru kwa kuweza kuwa nasi ndani ya Mshikemshike Viwanjani kuchangia yale ambayo yamekuwa katika mada yetu ya siku ya leo, na tukutakie uweze kuendelea vema katika kile ambacho unataka kukifanya, lakini vile vile uepukane na hilo janga ambalo limetapakaa hapo Uingereza. Asante sana Kevin.
Nakushukuru sana na kutakia kazi njema, na wasii wa Tanzania wote wajikinge dhidi ya ugonjwa huu ambao ni hatari sana duniani. Na sisi Watanzania ambao tuko nje ya nchi tunajaribu kuzingatia sheria na kanuni zote madaktari ambazo wanazizitoa ili tuweze kuishi salama, kujikinga na ugonjwa huu wa corona. Watanzania wawe na subira, ni ugonjwa ambao wa kupita. Wasipaniki, na waomba wazingatie maagizo ambayo yanatoa serikali na kufanya vile vitu ambavyo vya usafi na kuzingatia kunawa, kusafisha mikono muda wote ili waweze kukua katika afya bora.
Naam. Kelvin John Mbappe au Koba huyo Akiongea na sisi moja kwa moja kutoka kule nchini Uingereza, na bila shaka umeweza kuona utofauti wa Kelvin John aliyekuwa hapa na Kelvin John aliyekuwa Uingereza. Hata ujumbe wa mwisho nimeona Ally Kamwe anatikisa kichwa katika ujumbe ule wa mwisho. Na ameongea mengi sana Kevin kuhusiana na hii, lakini yeye alikuwa anahisi kwamba kuna jitihada zinatakiwa zifanyike, hasa wale wachezaji wenzake waliokuwa nao wapatiwe mechi kadhaa ili waweze kuwa katika kiwango na kufikia kule ambapo ameenda yeye.
Kwanza ni mpongeze. Unajua ni vijana wachache sana ambao watakuwa wamekaa katika kundi la pamoja kama vijana, wakakaa wakaelewana, wakaishi kwa pamoja, mmoja wao akasogea akaenda mbali zaidi kuliko alipoenda wao, alafu akafikiria kwamba kuna wenzangu ambao niliwaacha nyuma. Kuna vijana wachache sana ambao wenye uwezo wa kufikiria ambapo umefikiria yeye Kelvin John. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo unaweza ukakaa ukamsifia kwa asilimia kubwa sana. Na mimi nimpongeze kwa namna hiyo ambayo amezungumza, na kuna mantiki ambayo ameyazungumza katika maneno yake. Lakini narudi zaidi kwenye maneno yake, anarudi zaidi kwenye mtazamo wake yeye kama Kevin, kitu gani ambacho anakifikiria. Ukitaka kusema tuwachukue wale vijana ambao walikuwepo kuwaleta mtaani, kuwaleta tena kwenye timu kwa pamoja waanze kuprogress, hilo ni swala ambalo lina rely zaidi kwa technical bench, hasa kwa mkurugenzi wa ufundi wa TFF Oscar Mirambo. Na bahati nzuri timu zetu za taifa zina mfumo wa graduation, yani kutoka katika sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine. Kwa maana tuna Serengeti Boys ambao ni under 17, halafu tuna timu ya chini ya umri wa miaka 20 ambao tunaita Ngorongoro Heroes, ambao hawa ambao wana graduate, kwa maana kuna watu ambao hawastahili tena kucheza Serengeti Boys kwa sasa hivi tokea walipocheza AFCON, kwa sababu umri wao tayari umesogea. Hawa kuna sehemu ambayo inabidi wapite waende wafike, kwa maana waende Ngorongoro Heroes. Na graduation inategemea na performance ambayo utaionyesha wewe kama mchezaji. Haiwezekani wachezaji wote ambao walikuwepo kwenye kikosi wakagraduate wakapata qualifications za kwenda kwenye Ngorongoro Heroes. Wapo ambao watagraduate. Kwenye kugraduate mwezi mkagraduate wote mkaenda kwa pamoja, na ndio maana katika kuconsider hivyo, yeye mwenyewe Kelvin John aliitwa kwenye mashindano ambayo yalifanyika Uganda, ambao timu ilikuwa na kina Zuberi Katwila, waliitwa na akawa mfungaji bora kwa sababu alikidhi vigezo vya yeye kuwepo kwenye timu ya under 20.
Umenipa neno au umezungumza vitu very technical, na kabla sijamgusa Ally Kamwe, umezungumzia kwamba kuna masuala ambayo ni ya kiufundi na ambayo yanapaswa kuzungumzwa na mkurugenzi wa kiufundi, na Skype inafanya mambo yake. Oscar Mirambo ni mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka Tanzania TFF, lakini pia amepita kwenye kikosi cha Serengeti Boys kama kocha mkuu, kocha msaidizi wakati wa Bakari Shime, pamoja pia na wakati wa Kim Paulsen. Oscar, uko hewani sasa hivi. Swali kubwa la wadau ni kwamba wako wapi wachezaji wa Serengeti Boys waliopeleka Tanzania AFCON ya kule Gabon na hii iliyofanyika hapa nchini Tanzania, Oscar?
Most of them wako kwenye clubs za hapa nyumbani, lakini pia vijana wanne wako kwenye mataifa mengine ya nje ya Tanzania. Hiyo inakuambia nini? Kama mnaweza mkafanya project kama hizi kwa miaka 10, manake mnakuwa na uhakika wa kuwa na angalau vijana 40 ambao wanacheza mpira kwenye mataifa mengine. Muda huu ambao tunazungumza, vijana ambao wanacheza mpira Mcheki, tuna vijana ambao wanacheza mpira Serbia, kuna kijana ambaye anacheza mpira Marekani na kijana mwingine yuko South Africa. So kwa vyote vile ni project ambazo zimekuwa zina afya sana kwenye ustawi wa mpira wa miguu nchi.
Kwenye post ya Instagram ya mchezaji Kelvin John hapo jana ameweka picha ya kikosi cha Serengeti Boys kilichocheza AFCON ya hapa Tanzania na kuhoji kuwa ni wangapi wanajua walipo hao wachezaji, na je, kuna mtu yoyote ambaye anatamani kuwaona tena kwenye ramani ya soka? Yeye mwenyewe akajibu kwa sababu walionyesha kitu kikubwa kwenye nchi. Kwa hiyo jibu lake yeye lilikuwa yes. Kwa hilo upande wako wewe Oscar unalizungumziaje?
Kwanza pia kama ambavyo nimesema mwanzoni kwamba imekuwa ni jambo la faraja kwamba hizi project zimekuwa zina kitu kikubwa sana ambacho kinaongezeka kwenye mpira wa miguu, kwa sababu pamoja na kwamba hao vijana hawako kwenye spotlight kama ambavyo walipokuwa wakati wa kufanya mashindano Ya AFCON kutokea kwenye qualification mpaka na AFCON yenyewe ya 2019, lakini vijana wote wako kwenye clubs. Tuna vijana ambao wako kwenye klabu ya Azam, tuna vijana ambao wako kwenye klabu ya Mtibwa, tuna vijana wengine wako kwenye klabu ya Alliance, kuna vijana wengine ambao wako kwenye klabu ya Coastal Union. So unaweza ukaona kwamba imekuwa ni project ambayo ina maana sana, na mara zote sisi tumekuwa tunajielekeza kuwashauri vijana, lakini pia kuvishauri vilabu kwamba hawa vijana wanatakiwa waende kwenye clubs ambazo zimekuwa zina utamaduni mzuri wa kufanya development ya vijana. And that's why unaweza ukaona majority ya timu ya AFCON ya 2019 wote wako Azam na klabu nyingine ambazo nimezitaja. Kwa ni swala tu la muda kabla tena hawajarudi kwenye spotlight, lakini kikubwa inawezekana watu wakawa hawawaoni na wanasema kwamba wako wapi, watoto wamepotea. Kiukweli watoto kwamba hawajapotea, na kama taratibu pia zingekuwa zinaruhusu za FIFA, it's very obvious tulikuwa tayari tuko tuna mawasiliano ambayo ilikuwa anaweza kuwezesha vijana sita kuondoka right away baada ya shindano, lakini kwa sababu ya taratibu na of course mpira wa miguu unaendeshwa kwa taratibu, kwa ni lazima wasubiri kuhakikisha kwamba wanapofikisha umri wa miaka 18 ndipo hapo wanakuwa wako na fursa za kwenda kucheza kwenye mataifa mengine.
Umewahi kuwa kocha wa timu hizi za under 17. Kwa wakati huo mpango wako ulikuwaje, hasa ukitizama future za wachezaji wako kwa wakati huo wewe ukiwa kocha wa timu za under 17?
Kumekuwa kuna wimbo ambao nimekuwa si upendi na nilikuwa najaribu kutafutia dawa mimi nikiwa niko field, kwa sababu most of the time tunapoenda kuangalia mpira kwa maana ya senior level, maneno mengi yanayosemwa ni kwamba vijana wetu wanakuwa hawana misingi. Sasa unaposema hawana misingi, kwa mimi nilipokuwa niko uwanjani, maana yake nilikuwa najielekeza kuhakikisha kwamba tunajenga hiyo misingi kama sehemu ya kutatua changamoto ambazo wachezaji wetu wanakuwa nazo wanapokuwa kwenye senior level. Kwa kufanya hivyo, maana yake tunategemea kabisa kwamba vijana ambao tunakuwa tumewaandaa kuanzia chini wataweza kuperform vizuri kwenye club level. Kwa hiyo tutakuwa tuna majibu ya hiyo changamoto ambayo tunakuwa tunaisema mara zote kwamba vijana hawana misingi, lakini mwisho wa siku tutapata wachezaji ambao wako na quality ya hali ya juu na kulitumikia taifa kwa maana ya national teams. Kwa kufanya hivyo, kwa kuperform kwenye clubs na national teams, maana yake inakuwa inafungua milango kwa wao kwenda kucheza mpira kwenye mataifa ambayo yamepiga hatua zaidi, na mwisho wa siku kile ambacho tumekuwa tunakitafuta kwenye setup za national team kwamba labda tucheze friendly games ili wachezaji wetu waendelee kupata international experience, kwa kuwa watakuwa wanacheza mpira kwenye mataifa ambayo tayari yameshapiga hatua. Kwa hiyo ile inakuwa ni automatic kwamba tayari wanakuwa na international experience. Kwa hiyo linapokuja swala la mashindano either yenye sura ya Afrika au yenye sura ya kidunia, tunakuwa hatuna kitu ambacho pengine ni cha kushangaa, kwa sababu vijana wote ambao tunakuwa nao kwenye setup ya timu wanakuwa ni vijana ambao wameshacheza mpira kwenye mazingira ambao yako kwenye hali ya juu.
Naam, unaongea vizuri sana na hii ndio raha ya kuwa na kocha ambaye pia ndio mkurugenzi wa ufundi. Lakini nini mpango wa TFF kuhifadhi vipaji vya vijana walioshiriki katika michuano ya kimataifa ya under 17 ili kuandaa kucheza vikosi vya under 20 na senior? Kwa sababu tunaona kwamba baada ya under 17 kuna sehemu kubwa sana kabla ya kufika under 20 na mashindano hapa kumekuwa hamna, na wachezaji wengi wanaonekana kwamba wakikosa kwenda katika hizo timu basi hawana nafasi tena, na mara nyingi wanapotea hapa kwa sababu hamna mashindano mengi under 17.
Kwanza nikiri kwamba kuna vacuum kubwa kati ya age category ya chini ya miaka 17 na chini ya miaka 20. Sasa kijana anaye graduate kwenye miaka chini ya 17 haumtegemei kwamba akaenda kucheza kwenye under 20 na akaweza akafare kwa sababu ya ile physical demand ya competition kwenye hiyo level. Kwa vyote vile kama mshirikisho tumejielekeza kwenye kuestablish age group ya under 18 kama national team, lakini pia tuwe tuna under 19 kama national team, na mwisho wa siku tunakuwa tuna under 20. Kwa hiyo unaweza kuona ile graduation kwamba mchezaji anapofikia kwenye level ya under 20 anakuwa ameshapitia kwenye hizi age category na hakuna vacuum ambayo ilikuwa imebakia wazi. Kwa kufanya hivyo, maana yake inawezekana kabisa kwamba hawa vijana wote wakaendelea kubakia kwenye spotlight na Haya maneno ambayo sasa hivi tunajaribu kujustify kwamba sio ya kweli kwamba vijana wako kwenye setup na wanaendelea kufanya shughuli za mpira, maana yake haitakuwepo kwa sababu watakuwa wanaonekana mara zote. Changamoto tu moja kubwa ambayo ipo ni kwamba sio mataifa yote ambayo yako na hizo age categories, and most especially kwenye nchi za Kiafrika. Kwa hiyo kupata either michezo ya kirafiki au mashindano ya hizo age category pia inakuwa ina changamoto. Tumepata bahati kwenye season iliyopita tuliweza kwenda kucheza mashindano nchini Misri ya under 18 kwa mara ya kwanza, na hiyo ndio ilitupa sasa pia mwangaza wa kuona kwamba na sisi tunapaswa kujielekeza kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna hizi age categories ili mwisho wa siku tuwe tuna graduation nzuri ya vijana wetu na wao na mwendelezo kama ambavyo tunavyokuwa tunatarajia, na sio kwamba baada ya under 17 mtoto asubiri miaka mitatu, miaka miwili kabla hajaanza kucheza kwenye under 20, kwa sababu competition level inakuwa ni kubwa.
Naam, nashukuru sana Oscar Mirambo, umeweza kutupa kile ambacho tulikuwa tunakisubiri baada ya kupata machache kutoka kwake Kelvin John, na sasa inanirudisha hapa kwa wachambuzi wangu ambao watakuja kuniambia baada ya kunywa maji kidogo. Najua sasa hivi maneno mengi ambayo yamezungumzwa yanawapa mtafakari. Sasa twende katika mapumziko kidogo. Tukisharejea sasa tutakwenda kuchambua kile ambacho Technical Director wa Tanzania Football Federation Oscar Mirambo amekiongea. Naam, turejea ndani ya Mshikemshike Viwanjani, na kama ambavyo nilikujuza pale mapema kabisa kwamba studio sipo peke yangu, nipo na wachambuzi Ally Kamwe pamoja naye Rashid Seif, tukipitia swala zima au mada ya leo ambayo inahusiana na soka kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17. Kabla ya kwenda kwenye matangazo, tulimsikia mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka nchini TFF Oscar Mirambo akizungumzia yale ambayo kama shirikisho wanayafanya, lakini pia changamoto ambazo wanakutana nazo katika kuhakikisha kwamba vijana hawa wanaenda katika mfumo sahihi na kutokupotea. Katika swala ambalo ameliongea mkurugenzi wa ufundi amegusia zaidi kwamba hawa vijana ambao wana miaka 17 baada ya kumaliza mashindano bado kuna changamoto, kwa sababu baada ya mashindano ya under 17 18 hamna, 19 hamna, unakuja kurukia kwenye 20. Na hapa ndo naona ni changamoto ambayo hata Kevin alikuwa ameiongelea, na ukimsikia kule juu anasema bora wangekuwa wanaitwa wiki moja au wiki mbili ili wacheze mechi ya timu ya taifa.
Mbili.
Kwa hiyo hapa ndo kwenye changamoto.
Yes, na mjadala umekuwa mtamu sana kwa sababu tumempata Kevin ambaye ndio leaders wa hicho kikosi cha vijana ambaye amefanikiwa unaweza kusema. And then tupata majibu ya mkurugenzi wa ufundi ambaye alikuwa pia mwalimu wake.
Yeah.
Kwa hiyo mjadala kwa mtu ambaye amefuatilia, naona mjadala ulikuwa umeshiba vizuri.
Kabisa, moto moto.
Si moto. Kwa hiyo hoja za Kevin zilikuwa ni mbili. Kwanza alikuwa anajaribu kuhoji namna ambavyo wachezaji hawa wengi kwenye kikosi chake kama wamepotea, lakini Oscar amelijibu vizuri kwamba hawa wachezaji wapo kwenye vilabu, of course wapo kina Mshikakandi wapo kwenye vilabu Alliance pale Azam kuna vijana wengi sana, yes, kina Ngoda wako pale.
Amiri Njero
Kwa hiyo jibu la kwanza, hawa vijana wapo kwenye clubs, kwenye hizo academy za vijana. Nafikiri Kevin alikuwa anawaza exposure aliyoipata yeye, labda na wengine wangepata wengi, lakini kwa maana ya kucheza hawa vijana bado wapo kwenye hizo timu. Hoja ya pili ni kwamba anahisi TFF inaweza ikafanya namna ya kuweza kuwa group kile kikosi ikaendelea kupata mechi za kirafiki. Sasa hapa ndiko ambako kulikuwa kuna hoja yake ya msingi. Namna gani hii timu inaendelea kulelewa pamoja, kwa sababu ni kweli hii gap ya kutoka under 17 kwenda under 20 kuna hiyo changamoto technical level ya ushindani kwenye under 20 kwa vijana ambao wako under 17 inahitaji kuwa na vijana wenye vipaji vya kipekee kuweza kucompete hasa hasa kwenye ushindani wa nguvu, ile physical battle ya kule juu ni tofauti kidogo na hawa vijana hawa wapo kwenye ukuaji.
na 20.
Kwa hiyo kumtoa kijana hapo kumrukisha kule ni kummaliza. Kwa hiyo kuna stage ya graduation under 18, under 19, under 20. Mataifa yaliyoendelea yanafanya.
Nataka nije sasa hapo. Umeniambia vizuri sana na linanigusa. Leo unajua kama unavyosema mjadala moto moto.
Ndio.
Tutawagusa alafu tutaanza kuchambua. Na nafahamu kabisa ni ngumu sana kulizungumzia soka la vijana hapa Tanzania bila ya kugusa au kumgusa kocha wa zamani Kim Paulsen ambaye mara ya kwanza alikuja hapa nchini mwaka 2011. Na kama una kumbukumbu nzuri, alipofika alipewa majukumu ya kuratibu timu za vijana na kuzisimamia katika kupewa majukumu ya kuzijenga au kuziunda timu hizo kadhaa ikiwamo ya wakubwa ya Taifa Stars. Kama unafahamu Kim yuko kule sasa hivi nchini Denmark. Na Kim tupo naye sasa. Kim, How did you manage to discover talents of young players during your appointment as a head of football development here in Tanzania?
The first thing was that watching some tournaments like Copa Coca-Cola and other tournaments to try to do the talent ID of young players. And there was a lot of talent in Tanzania. And from this tournament, we assembled the under 17 national team.
Okay. I know that all the coaches usually have a database. Did you have any database that helped you to scout and measure the moving forward of your young players?
Yeah, I think I have my football education and my skills, and you also need to have a good eye to see the talented player, because some they look at their performance, but most of all you have to look at their potential. I remember a small skinny guy like Faridi was coming in, and people were saying he's too small and he's too a little bit blur, but he had a wonderful left foot. And then you have to think he has something, we can call it X factor. And when we picked him and he came in to train with the best players, with good facilities, good coaches, then you see the pathway for him where he went all the way to Taifa Stars and to Spain as well.
Okay. As you say, before you left, did you leave any development plan for the youth development?
When I was at the TFF, I had my development plan, because the key word for me when you are working with the youth is development. And we are talking about development in technically, tactically, and football fitness area. And it starts from the individual aspect to more and more team approach. So yes, there was a structure, a program, and you can say it's a long-term development program. And the three questions I always put up is like what to learn, when to learn, and how to learn. If you take the first one, what to learn, that is what we call a curriculum.
Okay.
When to learn, it's what we call paradise training. You have a plan for the year, you have a plan for one quarter, 1 month, and how to learn is you have a weekly program. So this was the structure I was working on. Then I think also we can add that it was also important for me to install some kind of discipline in the squad. We are talking about punctuality. We are talking about to be focused, the ability to be concentrated when you are on the pitch, that you have the ability to learn and to train, to be prepared.
Yeah.
And then, of course, in the curriculum, we also talk about that there are two main things where you can educate players. One is by training, and secondly is by matches.
Okay.
Training, when we was in camp, we was doing training 2 times a day, 5 times a week. So that means nearly 10 sessions every week. And then we also got the opportunity to play matches, either local matches or we played international friendly matches. And this was the program of how to develop these young talented players. It's not only enough that you have the talent, you also need to have the attitude that you want to learn and improve.
Okay. It's really, really, really good to hear from you, and I know that you're talking in a very tactical base of a coach. But would you love or would you like to come back to Tanzania?
Yeah, I would love and I would like to come back to Tanzania because it's still my second home, and I spent nearly 5 years there, and I have a lot of good memories. And I really enjoyed working with the players because they were ready to give in everything, because football is still the poor man's sport, and football was their way to get success. And so I could easily see myself in Tanzania again.
So we will see what the future brings. You never know.
I think I know, but thanks a lot, and I have to say goodbye in a Swahili way. Kwa heri, karibu tena Tanzania na msalimie mke wako na watoto.
Asante sana. I just want to add in the last, if it's time for it, that beside the football, all the football things, we also, when we had the camp, we was always teaching the player how to respect, how to acknowledge each other, how to understand teaching and learning, psychology, pedagogic, because end of the day, there was also training outside the pitch. And I think it most important is we have to remember kids or anyone, they don't learn from someone they don't like. So we had a good atmosphere, we had a good learning environment where every, I think, felt comfortable and happy. And I was really happy to see so many young players moving forward, and the talent is still there in Tanzania. Kwaheri and all the best.
Asante sana, karibu. Ugali unakusubiri Tanzania.
Asante.
Thanks a lot Kim, na umemsikia Kim eh? Ameweza kuzungumza mambo mengi sana. Sasa mimi nataka kuwa surprise kwa sababu katika vitu ambavyo zungumza Kim, jinsi ya kuwapata wachezaji wakati ule Copa Coca-Cola, lakini kuna mifumo ambayo pia ilikuwa inakwenda ya kwenda katika baadhi ya vilabu na kuangalia wachezaji, akiweka wazi swala la kumchukua mchezaji kama Faridi Musa. Faridi Musa alikuwa kama Ally Kamwe. Skinny, yani kwamba alikuwa ni mwembamba, lakini na kuna watu walikuwa hawaamini kwamba Faridi Musa anaweza akaja kuwa namna ile, lakini sasa hivi namuona Faridi Musa tayari yuko kule nchini Hispania.
Ni mchezaji muhimu.
Lakini unaangalia pia katika mtaala ambao ameuzungumzia pale, jinsi alivyokuwa ametengeneza mfumo ambao utawezesha kupata hizo talent. Lakini talent huwezi ukazipata tu kwa kuwa ndani ya uwanja. Kuna mambo mengine ambayo yanafanyika pia nje ya uwanja, ikiwemo tabia na vitu kama hivyo. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika kitu kikubwa au watu waliofaidika ni Saimon Msuva ambaye ni mmoja wa wachezaji ambao wamepitia katika mikono ya Kim Paulsen tangu wakati anazifundisha timu za vijana, lakini pia kwa sasa kama unavyofahamu Msuva yuko kule nchini Morocco akichezea timu yake ya Difaa El Jadid, na unafahamu kile ambacho anakifanya. Saimon Msuva uko hewani hivi sasa, hebu tuambie Kim Paulsen ana mchango gani katika safari yako ya kisoka kufikia hapo ulipo hivi sasa?
Kiukweli mimi naweza nikasema katika ndoto zangu ilikuwa ni kwanza kabisa ni kupitia academy nije nicheze mashindano ya Copa Coca-Cola, alafu ndio niingie katika mashindano ya vijana. Vijana ndio naweza tukazungumzia kwenye vilabu B, vilabu B ndio kuna mashindano makubwa ya vijana. Ili uonekane ucheze vile vilabu na uweze kuchaguliwa timu za taifa. Ila mimi nashukuru Mungu niliweza kupitia hivyo vitu vyote na nikaweza kuchaguliwa timu ya taifa ya vijana ya miaka 17, na kipindi hicho alikuwa kocha Kim Paulsen. Na Kim ni kocha ambaye kiukweli alikuwa anapenda sana vijana, alikuwa anawaamini, na mimi nilikuwa mmoja wapo vijana ambao waliweza kuwaamini na nimetokea katika mikono yake. Siwezi kudanganya kiukweli, nimetokea kwenye mikono yake na mpaka hivi sasa naendelea na maisha yangu ya mpira, lakini niliweza kutokea kwenye mikono yake na nimeweza kupata confidence kupitia kwenye mikono yake yeye.
Na labda ni kipi sasa? Maana tunajiuliza hapa kuna wachezaji wanafika umri huo lakini baadaye wanakwama. Nini ilikuwa mbinu ya Kim Paulsen ambayo imewajenga? Kuna wewe, kuna wengine kina Frank Domayo na wengine, lakini wewe kama Saimon Msuva, nini ambacho Kim Paulsen alikujenga au alikuwa anawaelezea ili muweze kuwa wachezaji wa kulipwa?
Mimi nafikiri cha kwanza naweza nikasema labda watu wengi wanatakiwa waelewe hili. Unajua katika maisha ya soka, mimi nazungumzia kwenye soka kwa sababu nipo kwenye soka. Unajua katika soka unahitaji nidhamu, juhudi na kumsikiliza mwalimu nini anataka. Mimi kipindi hicho nafika timu ya taifa nilikuwa bado kijana sana. Nazungumzia timu ya taifa kubwa nilipofikaga nilikuwa bado kijana mdogo sana. Na nilikutana na watu ambao nilikuwa nasema nilikuwa na wish kucheza nao, lakini walikuwa wameshanizidi kiumri, kila kitu, kimaisha, lakini Kim aliweza kuniamini na akawa ananiambia kwamba wewe ni mchezaji ambaye mzuri sana, mimi nitakuaminisha na wewe unabidi ujiamini. Kwa hiyo mimi alivyonipa nafasi nikaweza kuitumia na nikaweza kumuonesha, na Watanzania pia waliweza kuniona. Kwa hiyo nilijikuta mimi mwenyewe nimepewa confidence na Mwalimu Kim mpaka nikajikuta sasa na uwezo kumbe kucheza timu kubwa, na naweza nikacheza na kina Mrisho Ngassa, wakina Chuji, unaona kipindi hicho kwa sababu ndo walikuwa wao, wakina Juma Kaseja.
Kwa hiyo walikuwa wachezaji wengi wakubwa wakubwa katika timu ya taifa, lakini pia niliweza kukopi nao na nikawa napata nafasi japo ya muda mchache, dakika 10, sometime dakika 15, mpaka akawa ananipa dakika 45. Kwa hiyo ni kitu ambacho kocha aliweza kuniaminisha na mimi pia nikaamini kwamba nina uwezo, nina kipaji, basi nikaweza kukionesha na Watanzania pia wakaona kweli Simon anaweza kufanya kitu na anaweza akaisaidia nchi.
Naam, unasema ni mfumo na watu wengi wa Tanzania hivi sasa wanaulizia mfumo ambao utawafanya wachezaji wawe kama wewe, kwa sababu umezungumza hapa, umewakuta wachezaji kama kina Mrisho Ngassa, Athmani Idi Chuji, lakini ukaweza pamoja na kipaji ulichokuwa nacho wewe umeweza kufanikiwa zaidi kwenda mbele kuliko wao. Ni nini ambacho kimekufanya uende huko na kuwa na mafanikio zaidi ya hawa ambao walikutangulia?
Mimi kiukweli sikushiba mafanikio kwa sababu nilikuwa nahitaji kufika mbele. Nakumbuka toka niko nyumbani na familia yangu nikiwa, kwa sababu kuna kipindi nilikuwa nakaa na familia yangu, baba na mama, nilikuwa nawaambia kabisa, jamani, mimi ndoto yangu ni kufika sehemu fulani. Sijui nitafikia wapi, lakini ndoto yangu mimi nikacheze nchi yoyote, kama ni Ulaya, kama ni Afrika, lakini nitoke hapa Tanzania kwa sababu nina malengo na naona kabisa nina kipaji. Na nikikutana na watu tofauti tofauti, makocha, mashabiki, viongozi, watu wote ambao wanapenda mpira, wanafuatilia mpira, walikuwa wananiambia, Simon, wewe una kipaji na imefikia wakati wako sasa wa kucheza nje. Kipindi sasa tayari nishapata nafasi Yanga wameniamini, na nilikuwa napata bahati kiukweli, kila makocha wanaokuja pale walikuwa wananipa nafasi nacheza. Nilikuwa sometime nakosea, lakini ilifika kipindi nikawa mimi ndo napatia kuliko wale ambao walikuwa wanashabikiwa wanapatia zaidi. Kwa hiyo mimi nikaonekana naisaidia timu kuliko wale. Kwa hiyo nikajikuta hata mimi mwenyewe pia kumbe na uwezo, kama nimeweza kucheza timu kubwa Yanga, ninacheza mashindano makubwa ya Champions League, unaona? Na mimi kijana mdogo naaminiwa nacheza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu mimi naweza nikasema ni bahati, na pia nilikuwa natamani kufika mbali. Kwa hiyo sikushiba mafanikio.
Msuva, umenifurahisha na wachambuzi hapa walikuwa wanacheka kwamba katika watu ambao walikuwa wakilaumiwa wakati ule, lakini ukufa moyo, kama ni mtu ambaye angeacha kuichezea Yanga ulikuwa na wewe mpaka zile penalty za mwendo kasi. Lakini huko huko Morocco sasa hivi na mdogo wako anacheza hapa, nini unachomuinsist ili aweze kutoboa kama wewe? Bado ana umri mdogo na anaonekana na kipaji, lakini anawezaje kusogea kufika hapo ulipofika wewe au zaidi ya kwako?
James kiukweli huwaga naongeaga naye sana, na sio yani mimi haipiti siku James na lazima niongee naye. Iwe yupo nyumbani, iwe yupo kambini, iwe yupo kokote pale. Na kabla ya kwenda kwenye mechi lazima anipigie. Bro, ndo naelekea kwenye mechi. Niongeze nini, nipunguze nini? Mimi ninachomwambia kwamba dogo, kikubwa katika maisha ni kujiamini. Sio mpira tu, kwenye kazi yoyote ni kujiamini. Ukiwa unajiamini na kipaji chako, basi Mungu naye anabariki. Kwa hiyo kikubwa wewe ndio ujiamini. Mwalimu akikupa nafasi dakika 10, 15, dakika 45, akikupa full game, wewe unatakiwa umuoneshe mwalimu, uoneshe na washabiki wako.
Naam.
Unaona? Kwa hiyo huwaga ananisikiliza na anatii. Kikubwa tu ni kumuombea tu dogo ili afikie na yeye malengo, kwa sababu alikuwa alimetokea kwenye injury na yeye injury zilimsumbua sana. Kwa hiyo sasa hivi ndo ameanza kukopi na timu na naamini timu yao itasogea kwa sababu ilikuwa chini na sasa hivi inasogea. Kwa hiyo nawaombea wazidi kwenda juu zaidi.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, God is good always. Lakini umefika Morocco. Morocco ni moja kati ya nchi za Kiafrika ambazo zina maendeleo makubwa katika soka. Ulipofika huko, nini ambacho umekiona kipo katika mfumo wa Morocco katika kuendeleza vijana hasa hawa wa miaka 17? Tumekuwa tukizungumzia Tanzania, wachezaji wenye umri wa miaka 17 wanafanya vizuri, lakini baada ya hapo kutokana na mfumo ulivyo, inabidi wasubiri ili wafikishe miaka 20 waweze kucheza mashindano mengine, lakini kati ya 18 19 wanakuwa wamekaa tu. Mfumo wa Morocco katika kuendeleza vijana wa namna hiyo na vijana wengine upo vipi?
Huku mimi nimekaa kwa muda mchache, japo sio muda mchache sana, miaka mitatu mingi kwa watu. Nimeona kwa sababu hapa tunapocheza hapa Difaa timu yangu, nimeona wana program ya watoto wadogo kabisa wenye umri wa miaka 8, 10, 15, 12, yani wana umri tofauti tofauti, lakini ni wadogo sana, vijana wadogo sana. Wameanzisha programu hiyo, wenyewe wanasema kwamba sisi tunapenda kuanzisha watoto chini ili mpaka wakifika kwenye umri wa miaka 17 pale tunakuwa tunajua wachezaji gani ambao tunaweza tukawatumia national team na wachezaji gani ambao tunaweza tukawapeleka Hata kwenye vilabu vikubwa ambavyo kama sisi timu yetu hapa kuna wachezaji wadogo waga wanakuja wanafanya mazoezi na sisi, wanarudi katika akademi zao. Lakini wenzetu mifumo yao ndio iko hivyo. Sisi kwetu tunayo mifumo hiyo ya kufundisha watoto wadogo, lakini kwa ajili tu ya mazingira ya nyumbani kwetu, viwanja na hivyo, wazazi wanataka watoto wao wanaenda sana shule, kwa hiyo inawapa ugumu watoto kwenda kwenye mazoezi. Lakini huko wenzetu wana programu nzuri kiukweli, kuanzia chini mpaka under 17. Lakini mimi kwa upande wangu naweza nikasema Tanzania tuna vipaji na nimefurahi sasa hivi federation yetu ya Tanzania TFF kiukweli, Rais Karia na jopo lake wakina Kidau wameweza kuwekeza kwenye hiki. Naona sasa hivi mwamko umekuwa mkubwa, vijana sasa hivi naona wanataka mpira, unaona kabisa wanawishi na wao wafike sehemu, japo ni wadogo lakini wanatamani kufika sehemu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeleta mwamko mkubwa sana Tanzania katika soka la vijana. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema federation izidi kupush hiki kitu, kuweka nguvu kwa vijana, kwa sababu mpira unaanzia chini alafu unakuja juu.
Unakwenda juu. Naam. Bila shaka na kijana kama mimi nitaweza tu, sio muda mrefu nitakuwa na wewe. Lakini Msuva, mikono inaniwasha hapa, ingawa tulikuwa tunaangalia vijana, lakini siwezi kuondoka hivi hivi ndugu yangu. Swala la Benfica lilikuwa ni swala lilozungumziwa sana.
Ndiyo.
Vipi haya mambo ya Benfica yanakwenda?
No, labda Benfica na mimi pia niliweke wazi, unajua Watanzania wengi walitaka kulijua hili swala.
Ndio.
Mimi nilikuwa na dili na Panathinaikos, ile timu ya Ugiriki. Nafikiri watu wengi wanaifahamu. Nilikuwa dili na ile timu. Sasa kitu ambacho kilicholeta ugumu kwa ile timu ni wao walishindwa kuelewana vizuri na president. Kuna malipo walitakiwa walipe kwa president na kwangu mimi. Sasa inasemekana ile timu sasa hivi imeshuka sana kiuchumi. Kwa hiyo wakawa wanataka mimi niende bure.
Okay.
Just miezi 6 nicheze, nionekane, alafu ndio nitoke sasa niende sehemu nyingine. Lakini president aligoma hiyo, akasema haiwezekani. Simoni nimemtumia muda mrefu, haiwezekani akatoka hapa free na yeye akatoka huko asipate kitu. Hapana, yeye yupo huko kwa ajili ya maisha. Haiwezekani akaja free. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe pia nikasema hapana, siwezi kwenda hata kama nahitaji kweli kucheza Ulaya, lakini sio Ulaya ya design hii, niende tu ili mradi mimi nina familia zinaniangalia na ndugu zangu. Kwa hiyo nikajikuta mimi mwenyewe nikamwambia president hapana, kama itafikia kipindi nitatoka tu kwa uwezo wake Mungu. Kwa hiyo nikamwambia aache, a cancel hiyo deal, aka cancel. Kwa hiyo kilichofuata hiyo issue ya Benfica ikawa tu story, kwa sababu yule agent ambaye alikuwa amenitafutia hii deal ya Panathinaikos ilikuwa ni yeye alisema kitu kimoja, Panathinaikos ukija unacheza just miezi 6, ukitoka hapo na kupeleka Benfica, kwa sababu Benfica kuna wachezaji kama huyu wa Manchester anaitwa Steve nani sijui sijui anaambia kule kidogo wachezaji washaanza kupungua pungua, wanaondoka wanaenda Ulaya, wanaenda kucheza ligi za APL.
Yeah. Bruno. Yeah.
Kwa hiyo huyu itakuwa ni sehemu nzuri sana kwako kwenda kule. Nikasema okay. Kwa hiyo hiyo story ikawa tu iko juu juu ya Benfica, haikuwa confirm, ila confirm ilikuwa ni Panathinaikos. Sema kwa sababu Tiboloa alikuwa anawasiliana na yule agent. Kwa hiyo alivyosikia ile neno la Benfica, kwa hiyo akaliweka kipaumbele Benfica kuliko Panathinaikos. Kwa hiyo Watanzania wakapokea lile neno la Benfica, Panathinaikos akasahau kabisa. Kwa hiyo ikawa imeleta ugumu. Ila wanatakiwa waelewe tu Watanzania kwamba issue ya Benfica ilikuwa ni baada ya Panathinaikos. Kama ninge sign Panathinaikos ningecheza miezi 6, alafu ndo wangenichukua wao sasa.
Shukrani sana Msuva, na umeweza kufumbua fumbo ambalo lilikuwa ni gumu sana kwa muda mrefu, wewe mwenyewe ukiongea kupitia Mshikemshike Viwanjani. Tupate matangazo kisha tarejea kwa uchambuzi zaidi. Na tumerejea ndani ya Mshikemshike Viwanjani. Najua umepata uondo mkubwa sana, yani kiasi kwamba kila kitu kinajieleza. Lakini si vibaya japo kwa dakika moja kwako Rashid, pamoja dakika moja kwako Kamwe, uweze kuelezea japo kwa ufupi kuhusiana na yale ambayo tumeyasikia kutoka kwa Kim mpaka kufika kwa Msuva.
Kuna muunganiko ambao tumeupata kutoka kwa Kevin mpaka kwa Msuva. Kwanza ukimsikiliza Kevin tokea mwanzo amegusia sana swala la nidhamu, mpaka ukija kwa Msuva amezungumzia swala la nidhamu. Kwa hiyo all in all, kabla ya kuwalaumu TFF pamoja na kuwalaumu pengine mfumo, Lazima tukubali swala la nidhamu ni muhimu sana. Hata Kim amezungumzia attitude, effort ambayo mchezaji anaiweka pamoja na concentration, namna ambavyo anavyokuwa.
Okay.
Lakini hata kwa Oscar amegundua kama kuna tatizo, kuna weakness ambayo ipo kwenye mfumo ambao inabidi wairekebishe.
Kuna sehemu kubwa sana. Safi.
Lakini kwa Msuva tunakuja kupata kwamba sio wote wanaweza kufika alipofika yeye Kevin.
Basi Rashid, nitarejea kwako ili tuendelee kuwapa uondo, na unafahamu kwamba kuna viwanja na viwanjani leo hii tunaendelea tukiwa na nyota wa timu ya KMC Charles Ilanfya ambaye anakutana uso kwa uso na Jabal Abbas Dodi, mzee wa kijiweni, na hapa wanavyokutana, haya ndio mazungumzo yao yalivyokuwa.
Niko maeneo ya Mbagala Kokoto almaarufu Tanita, kwenye bonde kubwa hapa, kilima kikubwa kabisa. Lakini Mbagala huku nimemfuata Charles Ilanfya. Majina haya kidogo ya Kirugaruga haya. Hivi Ilanfya ni jina la Kiruga sio? Jina la ukoo.
Kitu kama hicho.
Striker wa KMC. Na kubwa kabisa nilomfuata huku kutokana na hakuna asiyefahamu kwamba dunia imekumbwa na janga kubwa la ugonjwa ambao unaitwa coronavirus. Lakini swali langu nimekuja kumuuliza Bwana Charles hapa, ligi imesimamishwa Bwana Charles, sawa eh? Na mkusanyiko wa watu hauruhusiwi, na wewe ajira yako ni mpira, unafanya nini? Yani si hakuna yani una nini, unafanya nini?
Kwa wakati huu nimepumzika.
No! Siku 30 zote, siku 30, maana siku 30 ujue kupumzika sasa inakuwaje? Yaani umeamua kurelax kabisa au
Sija relax, mazoezi nafanya.
unafanya mazoezi peke yako?
Mazoezi nafanya peke yangu kuepuka ule msongamano wa watu.
Na ili gonjwa una lipi la kusema kuhusu ugonjwa wa corona kwa Watanzania wenzetu?
Kuhusu ugonjwa wa corona, kama serikali ilivyotangaza kwamba tuepuke msongamano wa watu, na sisi tutajiepusha kuhusu na janga la corona.
Kwa hiyo wewe sasa hivi umeamua kurelax, unafanya mazoezi peke yako, unafanya session ngapi? Asubuhi, mchana na jioni au?
Huwa nafanya asubuhi, jioni na relax.
Lakini mazoezi ya peke yako la si magumu.
So magumu, lakini mimi ndo najijua nafanya.
Kujitesa unaweza.
Kujitesa naweza.
Kuna tukio hapa, kuna tukio moja hapa bana. Hii password inayoitwa hapa hii, msije mkashangaa kwenye nani. Hii password inaitwa nampenda mke wangu. Password hii yani huwezi kuwa na password bana. Wewe umeweka password simu yako?
Sijaweka.
Wewe hujaweka password?
Sijaweka sasa usumbufu basi.
Kwa hiyo simu yako anaingia kama kawaida.
Naingia kama kawaida.
Bana, ile tukio nalikumbuka vizuri. Ile tukio uliniangusha kweli bwana Charles.
Shishimbi,
Shishimbi katika kubutua mpira
nafasi ya dhahabu iko KMC.
peke yako, peke yako na kipeke yako, peke yako.
Ilanfya anamwacha golikipa chini. Shishimbi alishaonekana kabisa anataka kupiga. Haya, nafasi ya dhahabu iko KMC. Charles Ilanfya anamwacha golikipa chini. Hey! Namna gani pale umlaumu nani tena Charles Ilanfya we? Ulitaka ufanyaje? Sawa, mechi iko kwenye video, si lazima kufunga magoli ya video.
Hebu elezea kidogo ile tukio. Umeliona?
Unaona?
Ulikuwa unaua Yanga goli la pili ujue. Peke yako, peke yako umechukua mpira umekimbia nao na mbio mbio, alhamdulillah unazo. Umekimbia na mpira we, umeenda kumpigia chenga nani? Kipa. Kwa nini usichipu? Na sisi tusiocheza tunajua mpira kuliko nyinyi mnaocheza. Yaani sisi mpira tunajua kuliko nyinyi. Mimi najua mpira nakwambia, kwa nini usiuchipu ule mpira au kwa nini usipige mapema katika mkaribio wanakumpigia chenga ya nini? Hebu elezea hapa.
Kama ulivyosema kwamba asiyecheza anajua mpira kuliko anayecheza.
Ndio. Sasa hiyo utaki.
Hizo ni mistake ambazo zinatokea tu katika mpira.
Nataka uniambie kwa nini umempiga chenga kipa? Metacha, kwa nini umempiga chenga?
Nilimpiga chenga kwa sababu mimi ndio nilikuwa akili yangu ilikuja kwamba niende upande ule pale ule.
Kwa hiyo ni yako ushinde goli la kisasa.
Sio la kisasa, ila kipa kati anakuja mimi nilitaka nimchukue kwa upande wa kushoto. Bahati nzuri kipa akawa ameugusa.
Lakini ulijilaumu sana, unaona ulipiga sana chini.
Nilijilaumu sana, wachezaji wenzangu wakawa wananipa morali kwamba achana nao ishapita. Sio ndio kwa wachezaji wenzangu walikuwa wananiambia achana nao ishapita, na kweli baadaye nilitulia. Nilishukuru.
Bana, huyo ni Charles Ilanfya. Nilikuja kwao mitaa Mbagala huku kuja kufuatilia tu ligi hakuna, anafanya nini? Basi sina kitu.
Shukran sana Jamal Abbas, lakini tunamaliza kwa namna hii. Maziko ya aliyekuwa mwandishi mkongwe wa habari za michezo Tanzania Asha Mwaji yamefanyika hii leo katika makaburi ya Mji Mkuu yaliyopo Magomeni jijini Dar es Salaam. Asha alifariki jana katika hospitali ya Hindu Mandal baada ya kuugua kwa muda mfupi, na henza uhai wake aliwahi kuandika katika magazeti ya Mtanzania, Bingwa na Dimba. Pia amekuwa mwanamke wa kwanza nchini kuwa afisa habari wa mabingwa wa soka nchini Simba Sports Club. Mungu amlaze mahali pema peponi. Amina. Kamwe baba, nadhani leo
Naam.
Tuishie hapa.
tuishie hapa.
Mimi
Tumeridhika.
Wewe vitu vimekwenda.
nimeondoka na password hiyo.
Tumeridhika.
Password.
Nampenda mke wangu.
Mkono Mr. Kwa nini unanipa mkono?
Ngoja.
Nilikuwa nakupima. Kwa nini unanipa mkono? Oya, lete sanitizer hapo. Nimekupa mkono, uwe mwangalifu.
Ipo pale na kuna sikia sasa umesema niwe mwangalifu, niwe mwangalifu.
Uwe, ngoja, uwe subiri kwanza. Hilo likubali.
Umesema unajua nini? Kim Paulsen.
Kuhusu ile issue kama.
Umesema.
Ndio unabidi uangalie mshike mshike utafahamu. Sawa? Kamwe. Huyu jamaa huyu inabidi aende akanawe pale.